Chuchu Hans, Mama Jaden, hivi wewe na mpenzi wako nani atamfundisha Jaden somo la hisabati? Sawa, tunajua mmependana, mapenzi shata shata nini, lakini hivi mmewahi kujiuliza kwamba kati yako wewe na mpenzi wako Ray Kigosi, nani anachukua jukumu la kumfundisha mtoto wenu hisabati?
Sasa kwa Jaden kwa umri wake bado anachoka sababu ni mdogo sana. Kwa akitoka shule unamwachia kidogo relax, ale afanye activities nyingine kwa sababu tunamuoverwork akili yake pale tutakuwa tunamuumiza. Kwa hiyo bado hajafikia stage ya kusema kwamba tukomae naye sana kwa sababu hata huko shule yenyewe bado yuko baby class. Kwa hiyo bado ana nani.
Kumbukeni pia kwamba kuna kesho ya watoto wenu. Akiwa nyumbani kwenye mahomework, nani anamsaidia?
Kiukweli unajua sisi kilicho nani career yetu ni moja. Sawa. Kwa hiyo mtoto yuko shule na shukuru ameshaanza shule, lakini kumfundisha inategemea yuko na mtu gani na muda gani hivi.
Na sina shaka kuna wengine pia watafuata, ukiacha Jaden, sio?
Watafuata kila nani?
Si wadogo zake watakomfuata au?
Hapana, sina mpango wa kuzaa kiukweli.
Kwa nini?
Hapana. Ni sababu ambazo siwezi kuzieleza, lakini sina mpango wa kuongeza mtoto.
Kwa hiyo nani sasa atamfundisha Jaden hisabati?
Nadhani baba yake.
Kwa nini siwe wewe bi mkubwa wake ambaye muda mwingi unakuwa naye zaidi ya baba yake? Au kwenye mathematics ulikuwa bure?
Mimi ilikuwa ni ngumu tangia shule kusema ukweli. No, yani somo ambalo nilishaliingiza, unajua kitu chochote ukikihofia huwezi kuna nini nacho. Kwa hiyo ni somo ambalo nilikuwa nalihofia, naliogopa.
Kwa hiyo masuala ya kutumia sijui four figure, masuala ya kipeuo cha pili, sijui mambo ya desimali kwako yalikupitia kushoto.
Zipo lakini sio kihivyo kusema kwamba mimi yani mtaalamu wa hivyo tizi za haraka haraka kiukweli.
Kwani wewe ulifanya vizuri kwenye masomo gani?
Mimi nilikuwa nafaulu sana mambo ya science.
Usiniambie.
Kweli na bookkeeping kidogo hivyo, lakini baadaye nikabase kwenye science. Unajua ukifika pale unabidi uchague upande mmoja pale. Yes.
Kwa hiyo dogo akutegemee zaidi kwenye masomo ya sayansi. Okay.
Yaani mimi nilifaulu upande wa somo la bookkeeping nilifaulu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuingia upande wa mambo ya science. Kwa hiyo nilibase huko. Kwa sababu mimi napenda sana kufanya vitu vya kijamii. Kwa hiyo unajua science kuna vitu vingi sana. Mambo ya kijamii, nafanya sana vitu vya kijamii sasa hivi. Yaani napenda kwa sababu ni sijui ni hobby ambayo ipo. Yes.
Sawa, wa kuitwa?
Ndo huyo Mama Jaden. Mzungu wa Bongo Movie pekee.